Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari kuanzia 13 tunasoma katika jina la Yesu. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante Yesu Kristo, Mungu isiye mahali pa juu. Mtakatifu wa Israeli ni wewe Bwana. Somo hili naliweka mikononi mwako. Naomba nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akulihubiri neno hili. Naomba malaika waje wakutafsirie neno hili, na nguvu za shetani zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amena.
Amen.
Sasa Paulo ndo ameandika kitabu hichi cha Wathesalonike wa pili ama wa kwanza. Kwa hiyo ndo Paulo hapa ndo anaanza kutukumbusha sisi ya kwamba tusihuzunike kama na watu wengine wale ambao hawana tumaini. Sisi tusihuzunike, tusiwe na maswali mengi, tusiwe na mashaka, tusiwe na huzuni, tusikate tamaa kama na watu wengine ambao hawana tumaini la kufufuliwa. Tumeona tayari kundi mbili ambalo tayari Paulo ametuonyesha katika maandiko yake. Amesema sisi tusihuzunike kama wengine ambao hawana tumaini. Kwa hiyo tumeona kundi la kwanza ni lile ambalo linaambiwa wasihuzunike kwa maana wanalo tumaini, na kundi lingine ambalo linahuzunika kwa maana hawana tumaini. Yeyote ambaye ana tumaini ni yeyote ambaye hajaokoka na kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Anaweza akawa mchungaji, padri, nani, lakini kama hajakuwa katika imani la kukubali Yesu Kristo, akawa nabii, akawa mtume, akawa mtu mwingine wa imani lingine ambalo linakuja kupingana na Yesu Kristo, huyu hana tumaini. Akawa anaishi mitaani kila Sunday kazini na kufanya vingine, hajui Yesu Kristo ni nani, hajui kanisa ni nini, huyu hana tumaini. Na huyo ndiyo anaweza akafadhaika, akanungunika, akawa na maswali mengi kuhusu siku ya mwisho, kulingana na Paulo. Huyo hana tumaini. Tusiwe kama hao. Lakini waliokuwa na tumaini kama sisi, tumeambiwa ya kwamba tusihuzunike kama wao ambao kazi yao ni mshahara wa pesa na kuja kujaza tumbo, hawana lingine. Sisi tunalo tumaini. Ukitumaini ni yale yoyote ile ya kutaraji ama kutarajia kupata kitu fulani. Hilo ndiyo tumaini. Sasa wasiokuwa na tumaini ni wale ambao hawana hata na haja eti kesho nitapata nini. Yaani mtu anaishi leo lakini hajui kesho atapata nini. Mfano, wewe unatumika kazi, mwenzako hatumiki kazi.
Yule anatumika kazi anao tumaini la kupata mshahara kila wiki moja, kila wiki mbili, kila mwezi. Asiyekuwa na kazi hana tumaini. Hajui kesho atapata ngapi, hajui mwakani atapata ngapi, hajui baada ya mwezi atapata ngapi. Tumaini kwa huyo mtu kwa pesa hana. Lakini aliyekuwa tayari anayo kazi, alishakuwa na tumaini tayari ambalo linamwambia baada ya wiki mbili tu utapata $100. Analo tumaini. Anaweza kukopa kitu akisema kwamba nitakulipa baada ya wiki mbili. Anajivunia mshahara aliyopokea. Sasa na sisi tulioamini Yesu Kristo, Paulo akatuambia tayari ni kama vile tulishakuwa na kazi, ni kama vile tulishakuwa na eneo, ni kama vile tulishakuwa na baba, sisi si wayatima tena. Siku hiyo ambayo mnajiuliza itakuwaje, huyo atafufuliwa, itakuwaje wake nyama, kiyama itakuwaje? Ni hivi, acha niwaambie ninyi Wathesalonike ya kwamba siku hiyo itakapowadia, Bwana atakuja pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda, naye ataliza parapanda. Wale waliokufa wakiamini Yesu Kristo ama wakiamini Mungu katika Agano la Kale miaka milioni 20 iliyopita, wananyakuliwa kwanza, wanaenda mbinguni. Wananyakuliwa kwanza, wanaenda mbinguni. Wananyakuliwa kwanza, wanaenda mbinguni. Sisi tuliokuwa tuko hai, ambao tunatembea lakini tunaliamini jina la Yesu Kristo, parapanda ikilia, hatutawatangulia hao. Wao wataanza kwenda, kisha na sisi tunawafuata nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna unyakuo. Muishi kwa kuambiana maneno hayo, muishi kwa kufarijiana ninyi kwa ninyi, Mkristo na Mkristo, mwambie kwamba Yesu Kristo atakuja kutuchukua. Yesu Kristo hatashuka kutuchukua. Ambieneni maneno, mwambie mwenzako, mwambie na yule ya kwamba kuna unyakuo. Mungu anatoa faraja hiyo kwa watu. Ndio maana sisi ambao tulikuwa ndani ya Yesu Kristo tunaaminiwa tusiwe tena watu wa kuhuzunika, kwa sababu tunalo tumaini ambalo likuja kuchukuliwa kwetu kwenda kumlaki Bwana wetu mbinguni. Tito naye akatuambia neema ya Bwana imefunuliwa kwetu, nayo yatukataza sisi kufanya dhambi, huku tukilitarajia tumaini lenye baraka. Naye akaongelea kuhusu tumaini lenye baraka linalohusu kuja kwa Yesu Kristo duniani, kuja kutuchukua sisi kwenda mbinguni. Kwa hiyo lolote tunalolifanya hapa duniani tulifanye huku tukijua ya kwamba sisi ni wapita njia. Lolote tunalolitenda tutende ya kwamba ili nalitenda litanifikisha mbinguni, ama ili nalitenda litanizuia kufika kwetu, maana hapa sio kwetu. Kila mtu yuko kwenye mission. Mungu alituma mtu aje hapa awe dokta. Mungu alituma mtu hapa awe mhubiri. Mungu alituma mtu awe nesi. Mungu alituma mtu aje kutenda kazi. Karama ulizoziwekwa ziwe ndani yako, zitende kazi, ziishe, tena rudi nyumbani. Lakini kurudi kuna masharti mengi kuliko kushinda kuja. Sawa sawa na kupanda, kushuka unakuwa vigumu sana. Kupanda inakuwa rahisi, kushuka mti inakuwa vigumu. Kuna tumaini ambalo Bwana Yesu Kristo anatuwekea sisi tulioliamini jina lake. Akasema habari zao waliolala mauti. Kirai hiki kinawahusu waumini ambao walikufa na roho zao ziko mbinguni. Roho zao ziko mbinguni. Waliolala mauti, wale wa Kristo ambao wanakufa leo, wa Abrahamu, wengine wa Yeremia, wa Isaya, wako mbinguni. Kinahusu hao tayari ambao tayari walishakufa, kama vile Ufunuo alivyosema, na muhuri wa tano, kama muhuri wa tano kama sidanganyiki, ulipofunuliwa wafu na nini, watu wakaona umati wa watu kwenye madhabahu, wakasema, Bwana, hata lini utalipiza kisasi cha watu waliotuua? Bwana akapatia mavazi meupe, kaeni, wengine watakufa sawa sana ninyi. Walikuwa wapi? Mbinguni. Walikuwa mbinguni. Sasa kirai hiki kinahusu Wakristo waumini ambao walikufa na roho zao ziko mbinguni, ikimaanisha kuwa wafu hawana ufahamu katika namna ya kulala kiroho.
Kilichosumbua Watesalonika ni nini? Watesalonika hawakuelewa ni kwa jinsi gani ufufuo wa Kristo wa Wakristo waliokwisha kufa unahusiana na unyakuo na kunyakuliwa kwa Kristo siku ya kuja kwa Kristo. Kunyakuliwa wa Kristo siku ya kuja Kristo. Hawakuwa wanaelewa hivyo. Hii ni nini jamii? Kutakuwa unyakuo, kiama itakuwepo kabisa. Kiama itakuwepo. Yesu Paulo hapa ndo akaanza kuwaeleza itakuwa hivi. Wale ambao tayari wamekufa, tayari walishapewa mwili ambao huo mwili ni mwili wetu niseme wa mangojeo unawasubiri mbinguni, ambao wanasubiri na wao ile siku ya kwenda sasa kufurahia harusi ya bwana harusi ifike, na wao tena waingie kwenye ile mili ya milele na waende kutangulia sisi mbele za Yesu Kristo, na sisi tuvae ile mili tuliokuwa hai, tuvae ile mili na twende kumlaki Yesu Kristo mbinguni. Sasa tunapofika huko mbinguni ndipo tunaanza sasa maisha ya milele pamoja na wandugu zetu, wababu zetu, rafiki zetu ambao tayari walishakufa. Inavyoonekana walifikiria kwa wale waliokufa kabla ya Kristo kujilia kanisa hawatafufuliwa wakati wa baadaye. Paulo anawaambia kwamba waliokufa katika Kristo watafufuliwa wakati ule ule Bwana atakaporudi kwa ajili ya waamini wa kanisa lake. Kingine kilichoonekana Watesalonika ni nini? Walizani watu ambao kama ufufuo utakuwepo, yaani wale ambao waliokufa Yesu kufika hapa duniani na kuenda mbinguni, sisi wa Agano Jipya niseme kwa ufupi, ndio tutanyakuliwa. Lakini wale wa Agano la Kale itakuwaje wa Abraham waliokufa miaka ile wafufuliwe na wakumuona Yesu Kristo? Yeremia, Daudi wafufuliwe na wakumuona Kristo, itakuwaje? Paulo bado anasisitizia kuambia waliokufa katika Kristo, yaani ujue Kristo ni yule yule Mungu ambaye alijitokeza kwa Musa, ambazo alitenda kazi na Yoshua, alitenda kazi na Abrahamu, alitenda kazi na wengine Agano la Kale. Ni huyu huyu tunamwabudu leo, alijifunua sasa. Walioamini Yesu Kristo katika Agano la Kale, Mungu katika Agano la Kale, Yahweh katika Agano la Kale, Jehova Nisi katika Agano la Kale, hao wote watafufuliwa. Waliokufa wakimwamini Yesu Kristo kuanzia leo na miaka yote, kuanzia Yesu kupanda mbinguni kwenye Agano Jipya, hao wote watafufuliwa. Sisi tuliokuwa hai hatutawatangulia. Kuna ufufuo ambao Yesu Kristo atakuja kwetu kutuchukua. Yaani hilo ni wazi, kwa kinywa chake Yesu Kristo amelinena, kwa kinywa cha mitume alinena ya kwamba nitakuja kwenu kuja kufanya nini Yesu? Kuwachukua ili pale nilipo na ninyi muwepo. Na hapa anatuambia atakuja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ili kuchukua wale ambao waliokuwa sahihi katika kutumikia Yesu Kristo. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi 4.
Wakorintho wa pili
Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 4. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 4. Yes, soma.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 5, tunaanza mstari wake wa kwanza, tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskini
Maskani.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa hapa Paulo anatumia nini? Anatumia mstari kutuambia sisi nyumba ama mwili wa dunia hii. Mwili wetu ukiharibiwa, bado Mungu anaweza akatupatia nini? Mwili mpya. Nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii. Paulo anatumia kishazi kama nyumba maskani yetu ya dunia hii ikiharibiwa, kwa kuwa anajua kwamba Kristo angeliweza kurudi. Alijua Yesu Kristo angeweza kurudi hapa duniani wakati enzi zake angali anaishi, angeliweza kurudi upesi hapa duniani. Wakati Paulo anapaza kwa Wakorintho, anasema hata hivi wakati nahubiri Yesu akirudi sasa hivi, hii nyumba yetu iliyo maskani ya dunia, nyumba hii ya dunia, mwili huu, Yesu anapokuja upesi sasa hivi, na wakati nahubiri, parapanda ikilia, hakika akija atafanya nini? Tutabadilishwa upesi, tutageuzwa haraka, ndivyo anavyosema, ambapo kwa hali hiyo asingelionja mauti, lakini mwili wake ungelibadilishwa. Kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo hawatakufa siku ya parapanda. Watakao kufa leo, kesho au watanyakuliwa. Lakini sisi wakati wa parapanda ikilia, haitakuwa tena nife nife. Haitakuwa hivyo, itakuwa kubadilishwa. Hata kama hivi ninavyohubiri hapa, hata hivi ninavyohubiri ikilia, niko sawa na Mungu, uko sawa na Mungu, tunabadilishwa, tunavua mavazi, ni kama kutoa koti, unabaki na singlet na wewe unaingia huko mbinguni. Sasa akawaambia Wakorintho na wao wajue hivyo, hata kama mwili huu ambao unaonitesa kulisha, kuvisha, kwenda kwa shawa, kufanya jimu sineneke, ipo siku hutaharibika. Lakini siku hiyo hata Yesu Kristo akija atauharibu mwili huu, lakini bado ningali na mwili mwingine wa kupokea kwa Yesu Kristo na kwenda mbinguni kumlaki. Ndio tumaini la leo ambalo tumeambiliwa katika unyakuo ya kwamba bado kuna maisha baada ya kufa. Kimaanisha tunaishi ili tufe na tunakufa ili tena tuishi. Bado tuna tumaini ambalo haya yote tunayaona kama ni dunia, kama ni mambo yote tunayaona ni nzuri, yote yataonekana ni ubatili. Lakini kwa wale ambao ni Wakristo wanaosimama katika kweli, Paulo anatuambia siku hiyo tukiwa wazima, hatutaonja mauti, ni kubadilishwa tu na kwenda mbinguni. Akasema tena, uwezekano huu maradufu kifo au kubadilishwa upo kwa waamini wa siku hizi. Kristo alisema kwamba hatujui saa wala wakati wa kurudi kwake. Kwa hiyo tukio hili linaweza kutokea wakati wowote. Katika Yohana akasema basi kesheni, tulisoma hivi last week, kwa maana amjui siku wala saa wala, yani siku ile ambayo mimi Yesu Kristo nitakuja amwijui. Ninachowaomba ninyi katika kitabu cha Mathayo 25, na waombeni tu mukeshe. Ndio Yesu Kristo akatuambia hivi, maana hakuna dalili itakayosema leo nimepata usingizi sana hivi naamka naona Yesu anakuja kunichukua, havipo. Ya kusema nimeota ndoto Yesu ameniambia nijitayarishe, havipo. Ya kusema hivi kesho ya hakutanyesha, yani Yesu atakuja, havipo. Kinacho ambacho tunasubiri ni kunyakuliwa, ambao ni tukio litakalotokea wakati wowote kwa muda wowote, lakini bila kuwa na dalili ya kusema leo ndio siku yenyewe. Sasa tunaposema tukeshe, tunaambiwa tuwe na imani ambayo ni imani takatifu, imani inayookoa, imani ya kweli, imani ya Yesu Kristo. Tuwe na wa haki na tuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu kama wanawali wenye busara.
Tukio hili litakuja kwa waumini wa siku hizi, kwa waumini wa Agano Jipya. Iwe baada ya miaka 50 itakuja kwa Agano Jipya. Iwe kesho itakuja kwa kizazi hiki, kwa waumini hawa wa Agano Jipya ambao wanaishi katika kipindi cha kuwa na umakini ya kusubiri tarajio ili tukio ili litukie at any time. Na kuambiwa sasa tukeshe katika kutubu dhambi zetu, tukeshe katika kuwa na amani na watu, tukeshe katika kuishi maisha yale atakayofanya hata kama mimi nalala. Hiyo siku ikifika mimi nanyakuliwa. Hata kama naendesha gari, hiyo siku ikifika gari naiacha inaenda huko, mimi nanyakuliwa. Ndio maana kukesha. Tujichunguze katika maisha tunayoishi, iwe maisha ya kimwili na ya kiroho. Tunaishije na ndugu na rafiki? Tunaishije na mume na mke? Tunaishije na mama na mtoto, baba na mtoto, kaka na mdogo, kaka na dada? Tunaishije? Ndio maana tunaambiwa tukeshe, kujichunguza. Kila mtu achukue responsibility, awe responsible kwa maisha yake mwenyewe, ya kusema ni hivi ndivyo kesho nitafunga, na kesha na kufunga, na kesha na kufunga, na tubu dhambi zangu. Wewe mwenyewe, si wakati wa kusubiri twende mpaka tu watumia. Ni wewe mwenyewe kuwa responsible kwa maisha yako, ili wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unaojua nimeanguka wapi na umepatia wapi, na kwa sababu ni wewe ndio unayafanya matendo mazuri na mabaya, unajua umeangukia wapi. Leo jukumu lako ni kuwa tayari kwa kukesha kwenye maombi, ni kuwa tayari kwa kujiandaa katika kuja kwa Bwana harusi. Ndio maana tumeambiwa tukeshe. Ndio maana Yesu Kristo akatuambia tukeshe, tukio hilo litatukia kabisa. Ni kweli litakuja, lakini wale waliokuwa tayari watanyakuliwa. Akasema nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia ikiharibiwa. Moja, fungu la maneno nyumba maskani yetu iliyo dunia hii inahusu ama mwili wa muamini au maisha ya muamini ya hapa duniani. Mwili wako unaweza kuharibiwa ama maisha yako yanaweza kuharibiwa wakati huo ambao Yesu Kristo atakapokuja. Yanahusu wewe, nyumba yako, maisha yako uliyoyaishi wewe. Pili, akasema fungu la maneno jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Pengine linahusu ama mwili wa muda mfupi uliotayarishwa kwa ajili ya waamini mbinguni wakingojea miili yao ya ufufuo, au kabisa mazingira halisi ya mbinguni. Hiyo ndio maana yake ya kifungu chote kinahusu wewe, maisha yako, mwili wako, ama ili kifungo cha mbinguni, mwili usiofanywa na wanadamu, yanahusu maisha ama mazingira ya mbinguni ambayo Yesu Kristo ametuandalia. Sasa ni wakati wa kuchukua majukumu yako wewe mwenyewe, kama vile alivyochukua jukumu Joshua. Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Akawaita wazee wa Israeli, alianza kuchukua jukumu lake yeye mwenyewe, kuwa responsible yeye mwenyewe, responsibility za maisha yake yeye mwenyewe. Akaita familia, munaonaje? Akaita na wengine wazee wa Israeli, munaonaje? Sisi kwa mimi na nyumba yangu na familia yangu tutamtumikia Bwana. Akuangalia wengine, alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Acha kwa tuangalie maneno ya Yoshua hapa, tuone Yoshua 24. Yoshua 24 mstari wa 15 hadi 16. Nitasoma mimi. Mstari wa 14 hadi 16 anasema hivi.
Joshua
Yoshua 24 mstari wa 15 hadi 16 anasema hivi. Anatuambia, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. 16.
Hao watu wakajibu wakasema, asha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe kuchukua katika kusubiri siku ya parapanda. Ni maamuzi ya familia katika kutumikia kusubiri siku ya parapanda. Yoshua alikuwa baadhi ya wale wapelelezi waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Walienda wanaume 12. Wakaingia katika nchi ya Kanaani, wakaona maziwa, wakaona matunda, wakaona mizabibu, wakasema nchi hii ni kweli, yale maneno ambayo Bwana alisema hakika ni nchi ambayo ni nzuri, ina mazao mazuri, ina matunda mazuri, yani wakafurahia. Lakini ndani ya nchi humo mlikuwa mnaishi viumbe vingine ama watu wengine ambao walikuwa warefu sana, wanene, wenye nguvu, wanakula watu, wenye masauti kama walikuwa na nguruma sijui. Walipowaona wakasema, ijapokuwa nchi hii ni nzuri, lakini hatutaweza kuipigana. Wawili Yoshua na Kalebu wakarudi, wengine wakarudi, wote walienda, lakini wakaja habari tofauti. Wale walioona kwa macho ya rohoni waliona, walioona kwa macho ya mwilini waliona. Wote walibeba habari kwa wazee. Kweli nchi hii, angalia hata mizabibu, walibeba mizabibu, wakaonja, wakasema Bwana ametuandalia nchi ya ajabu. Wakala, wakashiba, wakasema lakini kule hii nchi hatuwezi tukaikamata kwa sababu kuna watu ambao ni warefu kutushinda, hatuwezi tukapigana nao hata saa moja. Wana wa Israeli, taifa la Israeli likahuzunika, likakata tamaa, likaona huyu Mungu ametufanyia nini? Walipokuja Yoshua, Kalebu na Kalebu wakawaambia, ndiyo, nchi ni nzuri, nchi ina maziwa na asali, yani Mungu ametupenda, na kuna viumbe vikubwa vinaonekana vinene vyenye nguvu, lakini tulipowaona katika macho ya rohoni, katika macho ya rohoni tukaona uvuli wao, ulinzi wao Mungu ameuondoa. Kwa hiyo tutafanya nini? Tutawapiga. Utofauti ndio huo tu, kila mtu angalie hapo. Ni sawasawa na yale, kuna watu, mtu wa kwanza alienda Afrika kuuzisha viatu. Kwanza alienda akaangalia kama Afrika kunaweza kukawa soko ya viatu. Kufika Afrika, nchi yote watu hawana viatu, akasema hapa watu hawawezi wakanunua viatu. Akarudi akaleta habari, nimefika Afrika, watu hawana viatu, hawana haja ya viatu, hawawezi wakanunua viatu. Mtazamo wake ukaishia hapo. Mwingine akasema, oh, Afrika hawana viatu, ndipo sasa soko ya viatu imeanza. Akachapisha viatu kushusha Afrika, akapiga pesa. Mtazamo wa kuangalia unatofautishiana. Nataka leo nikwambie mtazamo wako wa Kikristo usiutazame na kutembea kwa sababu huyu alishatazama hivi. Usitembee kwa sababu huyu alishakutaniwa hivi. Wewe jaribu kujiconnect na Mungu, jaribu kuuliza Mungu, hivi niko sahihi? Siku hiyo ikija niko sahihi? Wale wote walitumwa kwenda kuangalia nchi, lakini habari zikawa tofauti. Sisi sote tunaweza tukawa Wakristo ndani ya kanisa, jina hilo hilo tukaitwa Wakristo, lakini kunyakuliwa kukawa tofauti. Kwa hiyo hatuwezi tukiwa Wakristo, mtazamo wetu usiwe wa kutazama ya mwilini. Tukiwa na ya mwilini tutakata tamaa, tukiwa na ya mwilini tutaona yafaa, hayawezekani. Lakini tukiangalia na mtazamo wa macho kama alivyoona Yoshua, hapo ndipo tunaanza ushindi wa kushinda dunia, hapo ndipo tunaanza ushindi wa kushinda dhambi, hapo ndipo tunapata ushindi wa kushinda yote yanayosimama kutuzuia sisi tusimuone Bwana. Mtazamo. Yoshua akaona mambo ya ajabu ambayo Mungu aliwatendea kanisa taifa la Israeli. Haleluya Bwana. Akasema kwa makuu haya, kwa jinsi alivyotutoa huku na kule, ametupitisha jangwani, hakika familia yangu njoo, njoo, ninyi mnaona nini? Hapana baba, tunataka tutumikie Mungu. Ndiyo, hata tuite wazee wa Israeli wote waje, taifa au wote, na sisi tuwaulize, tujue. Tusiishiishi tu kwa sababu tuko Australia. Tujue kama mna ninyi mnataka kutumikia Mungu ama mtatumikia wale miungu mlitumikia Afrika, mtujue. Akawaita, kwa maana alikuwa Afrika, akawaita akamwambia, e Bwana, ninyi mkitaka kuabudu, kama mtaabudu miungu wale ambao wa baba zenu. Kumbuka ni watoto sasa, wababu walishakufa miaka 40 jangwani, wamekufa.
Watoto waliofika kule ni vijana ambao sasa wanasikia habari za Misri. Hao ni vijana, wazee walishakufa na miungu yao ya Misri. Sasa mchague leo kama mutaabudu miungu ile ambayo babu zenu baba zenu waliabudu ng'ambo ya mto, ama mutaabudu miungu ya Waamori ambao munaishi nao hapa. Wana wa Israeli wakasema hasha, yani hapana, hatuwezi tukamwacha Mungu wetu wa Israeli kwa kuabudu miungu mingine. Wote wakakubaliana tuabudu Mungu Jehova Yahweh. Kama leo swali linakuja kwetu kama Wakristo ambao mababu zetu wa baba zetu waliabudu sanamu Afrika, Mungu akatenda jambo akakuleta Australia. Mungu akatenda jambo akakuleta Ulaya. Mungu akatenda jambo akakuleta Amerika. Bado swali hilo Mungu Yoshua anakuuliza, Biblia inakuuliza, je, baba yako mama yako alikuwa mchawi Afrika, na wewe umeletwa na Mungu wa Australia, umeletwa na Mungu Ulaya, umeletwa na Mungu Amerika, utakuwa mchawi kama mama yako alivyokuwa mchawi Afrika? Utawanga kama mama yako alivyowanga Afrika? Utaloga kama baba yako alivyologa Afrika? Ulikuwa ndani ya camp, ulikuwa ndani ya Afrika, camp zote zile mnazozijua ninyi. Huna hata vazi la ndani, nguo ya ndani huna, unakuwa kauka ni kuvai, huna hata sukari, kupata sukari kwako ni issue, kula nyama ni tabu, shida, kutibiwa ni shida, kila kitu kigumu, ukalilia Bwana. Bwana akakutoa kwenye utumwa ule sawasawa na walivyotolewa kwenye utumwa taifa la Israeli, ambako Yoshua akaanza alilia Bwana, alilia Bwana, alilia, ambako Yoshua akaanza kuwauliza Waisraeli. Na mimi nakuuliza mchana wa leo, utabaki kuwa mchawi kama mama yako alivyokuwa mchawi Afrika? Nijibu leo. Utabaki kuwa mwongo kama mama yako alivyokuwa mwongo Afrika? Utakuwa baki kuwa malaya kama mama yako alivyokuwa malaya? Utabaki utatumikia tabia zile ulizozitendea na ukasahau makuu yale ambayo Bwana wa Israeli Mungu amekuvusha ng'ambo ya Australia, amekuvusha ng'ambo ya nchi Amerika, Ulaya, popote pale. Utaendelea na tabia zile? Mungu akawatoa Waisraeli kwenye utumwa. Mungu akawatoa Wabembe kwenye utumwa. Labda wangekuja kutoa sifa. Mungu akatoa Warundi kwenye utumwa, wenye Rwanda kwenye utumwa, kwenye shida, magonjwa, mavazi hawana, chakula, njaa kila wakati. Kufika huko wakaingiana na miungu ya Waamoni, wakawa tofauti na wazee wa Israeli. Wazee wa Israeli walipoulizwa na Musa na Yoshua, wakasema hapana, sisi hatuwezi tukamwacha Mungu kwa kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo tutaabudu Yahweh aliyetutendea makuu kuanzia ng'ambo ya mto. Alikausha maji, alileta maji kwenye jiwe, alitenda mambo ya ajabu, alitulisha kware, alitulisha mana, aliweka wingu mbele yetu, moto mbele yetu, ili sisi tufike salama. Huyu Mungu sio Mungu wa kuachiwa, ni Mungu wa matendo. Na huyo huyo Mungu ndiyo ametupatia sisi swali ya leo ya majibu ya kwamba ama mafundisho ya kwamba nakuja mbele zako kukuchukua, lakini mbele zako nimeweka njia mbili, ya mauti na ya uzima. Wa kuchagua ni wewe, kama walivyochagua wana wa Israeli. Wachagua. Ukichagua umbea na umalaya na uovu na uovu, kila dhambi ya kila aina, Mungu anakuambia ndiyo, tenda hivyo, lakini kuna hasara, hukumu na kusubiri. Oh, mimi ndiyo, tenda. Nataka niwe gay, so gay, kuwa gay, ndiyo, tenda. Hukumu inakusubiri. Rais anaongoza nchi wako kuzimu, wabilionea wa dunia wako kuzimu, matajiri, watu popular maarufu, walimu, wasomi wale ya juu wako kuzimu. Na wewe ukiwa gay leo, lesbian leo, kuacha mume leo, utaenda kuzimu. Wewe si kitu mbele za Mungu. Mtu mwenye dhambi ni sawasawa na nyama mbele za Mungu. Mungu ataangalia, uliacha nini? Niliacha pesa nyingi kwenye benki. Nenda kuzimu. Uliacha nini? Niliacha watoto wanawake 20. Nenda kuzimu. Uliacha nini? Niliacha. Mungu anataka legacy ya wewe uliishi katika kuchukua maamuzi ya kulijua jina lake, la kutumikia jina lake, ya kuwa na hamu ya kutafuta utumishi katika ndani ya nyumba yake, ndani ya ufalme wake. Ndivyo maana Mungu ametuumba. Hajatuumba ili tu wachimbaji wa horo tu, hajatuumba ili Wa kula na kunywa tu, bali na tutumikie, tuendane na ufalme wa Mungu, tutumikie Jehova Yawe, Mungu wa Israeli. Sikiliza hapa, Mungu alileta wokovu kwetu. Mungu Yesu Kristo alileta wokovu kwetu. Anasema hivi, ndani ya wokovu ulioletwa na Mungu lipo swala la uhuru wa mtu kuwa na uchaguzi wake. Katika wokovu ambao Yesu Kristo alileta, Yesu Kristo alileta na swali la wewe kuwa na uhuru wa kuchagua. Katika swali aliyouliza Yoshua wa ndugu zake, ni nani watakao mwabudu, lilikuwa ni swali ya wao wenyewe wachague, nitatumikia miungu ya Waamori ama nitaabudu miungu ya Misri ama nitaabudu miungu Mungu wetu wa Israeli. Maamuzi yalikuwa yao, lakini Yoshua alikuwa alishachagua maamuzi ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na mimi mchana wa leo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ijapokuwa magonjwa, nitatumikia Bwana. Ijapokuwa maskini, nitatumikia Bwana. Siogopi na sitishi na sichague lolote, nachagua Jehova Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Liko swali la uhuru, swala la uhuru wa mtu mwenyewe kujichagulia ni nani atakayemwabudu. Nataka nichague Freemason, nenda, lakini hukumu na kusubiri. Nataka nichague malaya kuwa malaya, nenda, lakini hukumu na kusubiri. Nataka niwe mchawi, nenda, lakini hukumu na kusubiri. Nataka niwe gay, nenda, lakini hukumu na kusubiri. Nataka niwe lesbian, nenda, lakini hukumu na kusubiri. Lolote utakalolichukua ni maamuzi yako, yakiwa tofauti na kinyume na Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuambia naja langoni na kuua na kutapika, nenda kuzimu. Lakini maamuzi sahihi kulijua jina la Yesu Kristo, kumweka Bwana kuwa Bwana Mwokozi wako. Alisema hivi, acha tuangalie hapa. Kila muamini katika samahani, kila muamini wakati wote hana budi kuamua atakaye mtumikia. Mimi nachagua Yesu Kristo. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia. Oh, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yesu. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba nitamtumikia Yesu. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Tuko na maamuzi sisi ya kuchagua ni nani tutakayemwabudu. Tuko na maamuzi sisi ya kuchagua ni yupi Mungu gani tutakayemtumikia. Lakini mchana wa leo mimi na nyumba yangu tunachagua Yesu Kristo. Mimi na mke na mtoto tunachagua Yesu Kristo. Hatutishwi na wingi wa watu, hatutishwi na magonjwa, hatutishwi Bwana, hatutishwi Jehova. Haleluya.
Amen.
Tunachagua Yesu. Hatuna Mungu mwingine awezaye kuokoa, maana tumepewa jina tu la Yesu Kristo liwezalo kutuokoa. Ni jina pekee ambalo limesema kila goti na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna ulimi utakayokiri shetani ni Bwana. Haupo. Ukimwabudu shetani unajiabudu mwenyewe, utaenda kuzimu. Ukiabudu miungu na abudu miungu unaenda kuzimu. Mwanadamu angalisho, mwanadamu angalisho, mwanadamu angalisho. Mungu ana hasira, Mungu ana hasira, Mungu ana hasira, Mungu ana hasira. Na hasira ya watu inayowaka na nini? Ni watu kutoka kuzimu. Angalisho wewe mwanadamu, angalisho wewe mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalisho, angalisho, angalisho mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hasira ya Bwana itawaka, lakini wale waliochagua Yesu Kristo watadesi mbinguni. Bwana asante. O Yesu asante. Bwana wa mabwana asante kwa kunifanya hivi nilivyo. Asante kwa wema wako Bwana, asante. Asante Yesu Baba, asante. Haleluya Yesu Kristo, Yesu asante kwa kunifanya hivi nilivyo. Ndivyo tutakavyoimba kwa Yesu Kristo. Wakati huu tunawaka kama nyota, wakati huu tunashangilia Jehova, wakati huu tunamwabudu katika hema takatifu, wakati huu tunapanda milima takatifu. Ni nani atakayeingia katika kilima kitakatifu cha Bwana? Ni mtu yule asiyekwenda katika Sheria ya wasio haki, wala mguu wake kusegana kana pamoja njia zake na pamoja na wabaya. Ni Yesu Kristo ndiye atakayetuingiza katika mlima wa mbinguni, mlima wake takatifu. Ni nani atakayeingia? Mimi nakuchagua Bwana, mimi nakuchagua Yesu, mimi nakuchagua. Haleluya Bwana, haleluya. Ni nani atakayeingia katika kilima kitakatifu cha Bwana? Ni nani? Ni mtu yule asiyetenda dhambi, asiyekwenda katika shauri la wakosaji, asiyesema uongo wala kusengenya jirani zake. Haleluya, acha tuangalie. Haleluya, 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 Bwana, haleluya Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Acha tusome. Bwana, ni nani atakaye kaa katika hema yako? Ni nani atakaye fanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala akutenda mwenziwe mabaya, wala akusengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa uzarauliwa, bali wamheshimu wamchao Bwana, ingawa ameyapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Akutoa fedha yake apate kula riba, akutoa rushwa, amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Usidharau mtu, usikasirikie mtu, usimtete mtu, usisengenye mtu, usile rushwa. Ukikopesha usitake faida. Ukikopesha 100 pewa 100. Sio benki wewe, benki wa benki hawaendi mbinguni. Wanapopokesha wanataka faida. Mkristo anapopokesha anataka faida, anaenda kuzimu. Mkristo anapositaki mwenzake anaenda kuzimu. Ni mtu asiyekuwa na ila moyoni mwake. Huyu atanyakuliwa na Bwana. Huyu atanyakuliwa na Kristo. Haleluya Bwana, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya Jehova. Ni mtu asiyetenda, asiyekwenda kwenye njia za uongo, njia za ubishi, kwenye mapati ya show ya migongo wazi, mandoa ya wako wa pili, waume wa pili, mapati ya migongo wazi, viuno wazi, kanisa za kukata viuno. Mtu huyo hataenda mbinguni, asiyekwenda katika shauri la wakosaji. Haleluya. Bali ni yule ambaye analiheshimu neno la Yesu Kristo. Ukisoma mahali pengine nasema mtu huyo, Yeremia, mtu huyo anafananishwa na mti uliyepandwa kando kando ya vijito vya maji, nao jani lake alitanyauka. Utapanda, utazaa matunda kwa wakati wake, na jani alitanyauka. Ndivyo walivyo, sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi mbele za upepo, watapeperushwa. Hao ni kama makuni mbele za moto, watachomwa. Hao ni kama vumbi mbele za upepo, wataviringishwa. Lakini wenye haki watasimama. Ni kama vile mtu ajengaye nyumba juu ya mwamba, pepo zikaja, mavumbi yakafurika, mafuriko yakafurika, tufani zikaja, zoruba zikavuma, nyumba ile hakuweza kuanguka, kwa sababu amejenga juu ya mwamba. Mwamba ni nani? Mwamba ni neno la Yesu Kristo ambalo linaruhusiwa likae ndani ya kanisa. Likitoka ndani ya kanisa, kanisa linafananishwa na mtu yule mjinga, mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Tufani, zoruba zikaja, zikabomoa nyumba, nikaanguka. Anguko lake likawa anguko kubwa. Yesu Kristo anasema mambo yote ili tuaminie yeye. Bwana wa mabwana anatenda, Bwana wa mabwana anatenda. Na mimi nakwambia neno la Yesu Kristo ndio msingi ambako kila mtu amealikwa kwa kujenga huko. Asiyejenga huko ameanguka, ameumia, amejipoteza mwenyewe. Tubu dhambi mwanadamu, tubu dhambi mwanadamu. Haleluya Bwana, haleluya. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nasubiria wokovu. Ametenda mengi Yesu Kristo. Nilikuwa sina mtoto, nina mtoto. Nilikuwa sina mke, nina mke. Nilikuwa sina mme, nina mme. Nilikuwa sipokee mshahara wa 2000, wa 5000, wa 10,000, na upokea. Nilikuwa sina kazi nzuri, na kazi nzuri. Sili wakati naotaka nakula, na wakati naotaka navaa ninavyotaka, na dharau hata kuvaa kwa sababu na vinaona bure. Mungu ametenda. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Mpatie shukrani na sifa.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja siku ile mbaya kwako ambayo hautakuwa na haja nayo. Utakuwa unasema, Bwana, ningekufa leo, kifo kitakuwepo. Utakuwa unasema, Bwana, ungenipatia nguvu nitakutumikia, lakini hiyo siku itakuwepo. Lakini siku ya kuchukua maamuzi ni leo. Akasema hivi, kwa upande wa Yoshua na Israeli, kumtumikia Bwana haikuwa swala la uamuzi wa mara moja, au ilikuwa swala la uamuzi wa mara moja. Waliendelea kuamua, waliendelea kutumikia Mungu, waliendelea kutumikia Mungu. Hivi ni wafu ndio, lakini ujue faida yao, sisi hatutawatangulia. Waliokufa katika jina Yesu, katika Kristo, hao wana nguvu, hao wanatangulia kwanza, hao ndio washujaa. Waliokufa katika jina la Yesu Kristo, hao ndio washujaa. Hata maandiko anasema katika kitabu cha Ufunuo, ambia watu Yohana, heri wafu wafao katika Bwana, siku zao zitapewa, watarudishiwa tena, furaha yao watarudishiwa tena, miili yao watapewa tena. Heri wafu wafae katika Bwana. Ndivyo anavyosema, heri mfu anayekufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, heri mtu anayedharauliwa na kukimbiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, heri mtu anayetukanwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Tutarudishiwa tena yale yaliyoliwa na parare na kurutu, itarudishiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Maamuzi yao hayakuwa maamuzi ya kusema leo nitaenda kanisani, oh nachoka sitaenda. No, mke wangu sitaenda kanisani kwa sababu nachoka. Mke naye anasimama na mimi sitaenda kanisani. Pumbavu, utapeli juu unachokifanya. Mme akikosa kwenda kanisani na wewe unasema hutaenda kanisani, wewe ni mjinga, wewe ni pumbavu. Huna responsibility kwa maisha yako. Maisha ni yeye, ni wewe, sio mme wa kukuamulia katika kutumikia Bwana. Sema mme mimi sitaenda, ndio, lakini mme mimi naenda. Mke mimi sitaenda, ndio, lakini mme mimi naenda. Kwa maana tuku leo tumepewa mamlaka ya kila mtu kujichagulia mwenyewe, kutoa responsibility wake mwenyewe, kuwa responsible kwa maisha yake mwenyewe, kuchagua mwenyewe. Akasema kila wakati imetupasa kuchagua kudumu katika imani, kufanya upya uchaguzi wa yaliyo sahihi ni pamoja na kumcha Mungu. Sikiliza, maamuzi sahihi ni pamoja na kumcha Mungu, sio pamoja na bachelor yako afu unakuwa gay, pumbavu, unaenda kuzimu. Sio kwa sababu umekuwa umekuwa doctor afu unadharau Mungu na elimu yako unaenda kuzimu. Lakini maamuzi sahihi katika Mkristo, pamoja kwanza unaanza kumtumikia Mungu, kumcha Mungu, kumheshimu Mungu, kutii neno lake, uaminifu kwa ile kweli, yani neno lake, utii kutoka moyoni na kuikataa dhambi pamoja na anasa zake, kushindwa kuchagua kumtumikia na kumpenda Bwana hatimaye kutasababisha hukumu na maangamizi. Hukumu na maangamizi. Yule anayetaka kwenda kuzimu asimamishe mkono juu, asimamishe mkono juu. Ni nani anayetaka kwenda kuzimu? Apaze sauti. Kama unataka kwenda kuzimu, then chagua kutumikia Mungu, kataa dhambi, kataa pati zote za kichafu, kataa lolote lile ambalo linaweza kukurudisha nyuma. Kama ni maskini, kataa kama unaweza kukurudisha nyuma. Kama ni utajiri, kataa kama unaweza kukurudisha. Chochote ambacho kinaweza kukurudisha nyuma kutompenda Mungu na kutumikia Bwana, kataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaposhindwa hivi sisi wenyewe, sio Mungu. Mungu angamii. Sisi wenyewe tunajichagulia hukumu wa Yesu Kristo kuja kwetu, kulia na kusaga meno kwetu na kupata maangamizi makubwa kiroho. Nani